Shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji. Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.
Kulikoni hapo?
Mimi sisi tumemkuta tu anatapika huyu.
Anatapika, mmemzibua makofi.
Hatujampiga sisi, mbona sisi tumefika tumekuta anatapika ndo nikaita wenzangu hao. Sisi hatujampiga huyu.
Wamekupiga vibao. Sasa mmesikia? Mchukueni mpelekeni ofisini.
Mmemshika huyu.
Na nyinyi wengine nendeni darasani, umbea tu waone kwanza.
Shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya
Sasa hapa kilicho nkawepo mimi nyumbani nikasema nikuite wewe mwalimu tuweze kuzungumza. Hali ya binti mule ofisini kama unavyokaitazama. Na hii hali ukitazama ni mambo ya mauzauza. Ndio maana nikakuita wewe mheshimiwa mwalimu tujadiliane. Ghafla ametapika pale damu, nikakuita tushirikiane tuwape taarifa wazazi wake. Ikiwezekana tumrudishe nyumbani akapumzike.
Hilo ndo jambo la msingi sana. Sasa wewe namba zake si unazo?
Mama yake ule namba ilikusema wazazi wa huku kuzima, utasikia mimi huku ninang'olea kalamu. Utashangaa tumpate matatizo.
Mwalimu, mama kule ofisini kazidiwa.
Eh? Ufanyaje?
Kazidiwa.
Amezidiwa?
Sisi tulikuwa tunawapa taarifa wazazi wake hapa. Ya jamani. Yaani huyu hapa.
Shule ya kijiji, ya kijiji, Shule ya kijiji, shule ya kijiji.
Tulia basi. Tulia basi. Huwa tuelewi. Wachawi. Hebu tueleze kwanza kipi kinachokaendelea. Wewe mbona oh, amezimia. Ala haula. Oya.
Ina maana ndo mzima.
Wewe.
Ani?
Be?
Vipi kuhusu Sauda alivyodoka kule chuoni? Ulipitia nyumbani kwenda kumuona?
Ndio, nilipitia kwenda kumuona alipotoka shule. Anaendelea vizuri, hali yake inaridhisha kabisa.
Wewe.
Wewe.
Mpe pole yake. Na mimi nalomba hata sijapita kwenda kumuona.
Na unalomba ya kweli ndugu yangu. Ni rafiki yetu lakini ulichokifanya Sio vizuri bwana.
Yeye atanisamehe.
Bila mambo.
Oh, nzima.
Anipe kwa shida ya kitabu mara moja. Asante.
Sawa.
Nimpa kitabu.
Mimi nitafanyaje kaniomba? Acha tu nikachukua ofisini, usijali.
Na kuangalia.
Usijali.
Haya bwana.
Shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji.
Sasa ingekuwa vema zaidi ukaenda nyumbani kupumzika, kwa sababu tumefanya mawasiliano na wazazi wako hapa kutokana na mazingira yaliyokajitokeza. Kwa hiyo ungeenda nyumbani, tungeangalia pikipiki ya mwalimu Kapinga basi tukukimbize nyumbani.
Hapana mwalimu, mimi niko tu vizuri. Kwa hiyo nitarudi tu darasani kusoma.
Kwa hiyo kichwa hicho hachiumizi.
Hata akiumi.
Basi twende unawe maji pale alafu tukapumzike darasani. Sawa? Pole. Kwa sababu tukio lililo nikajitokeza ile kubwa. Yaani una majini yako hapo makubwa. Mimi mwenyewe nilikukamata nilikuwa kanizibua hapa mdomoni.
Namalizia kipindi tu nakuja. Usiwaze. Sina hata muda mrefu, mimi narudi tu hapo nyumbani. Wewe nisubirie. Sina kukwambia, namalizia tu kipindi hapo bado kimoja tu. Nikimaliza hapo mimi narudi nyumbani. Wewe umeanza kweli. Sikuongopei. Umeanza bwana. Sio tena nipo kazini. Nisubirie tu. Pumzika tu hapo nakukuta. Haya. Ndio hivyo mwalimu.
Pole sana madam. Unajua haya mauzauza hata mimi nayaona hapa shuleni. Unajua kuna wanafunzi wengi sana wanadondoka chuoni, wanadondoka uwanjani, mapepo wanapandisha. Wakati mwingine nafikiria hata kuomba uhamisho, ila nashindwa kwa sababu hata mwaka sijatimiza toka niajiriwe. Ni changamoto kweli kweli.
Inabidi mwalimu tupambane. Hivyo ni changamoto tu za maisha. Acha tukomae.
Ngoja tuone sitakuwaje maana.
Haya, ngoja mimi nikamalizia kipindi. Maana nimwache mtoto wangu sina yake sio nzuri, nikimaliza kipindi nisaini niondoke.
Hamna shida. Wewe nenda huko darasani, mimi niache hapa nipumzike. Ila unapoenda huko na mimi nitatarajia kwenda huko ukitoka.
Haya.
Haya, sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Hivi jamani nimemkuta?
Hayupo, ametoka.
Ametoka?
Ndio.
Atakuwa hapo ameelekea wapi?
Ametoka ameelekea shuleni.
Shuleni?
Ndio.
Mbona kule shuleni hayupo, na nilijaribu sana kumpigia simu yake haipatikani, na ndio maana nimeamua kuja hapa.
Kwani mwalimu, kuna tatizo?
Kuna tatizo. Ni matatizo tu ya shule yetu ya kijiji. Ngoja nikuache.
Shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji.